Hey, mimi kama kitu ni mbaya nasema immediately. Si nyamazi. Nasikia wengine wanasema sijui oh hypocrisy ni real, sijui oh Senior Dave amesaidiwa na watu wa fans wake, sio Dave. Kwani kuna mahali nimesema Senior Dave ametumia huyu Wambo pesa? Kuna mahali nimesema? Unaona hata huyu Wambo tunampress every now and then. Huyu Wambo amejulikana kwa sababu ya Senior Dave. Mimi sitaki mchezo. Ama nitakupiga head. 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 Mimi narudi kazi tarehe 10 bwana. Acha mambo mengi. Hata nikirudi kazi bado nita upload tu. Kazi yangu ni sio kazi ya kutembea tembea. Kazi yangu ni ya ofisi. Naenda pale nakaa, kama kuna shida tunatatua, tunamaliza, tukutuma mahali tunaenda tunarudi. Tumaliza mambo hivyo hivyo. Hakuna haja tufanye mambo mengi. Oh, mimi kama kitu ni nzuri siwezi go against it unless otherwise hiyo kitu ni mbaya. Okay. The reason why senior and his team, I mean wale wanamfanyia kazi pamoja na Director J, the reason why they should sana sana Senior J, Senior Dave and the family, the reason why you people should take the use of this year Fred na nguvu ama na seriousness, take some seriousness on it. Najua uko busy but uko na mengi la kufanya. I've gone through some videos 6 months ago wakati pale Anita alipotea, hadi Senior Dave akafaint wakati aliona Anita. Na I remember hapo tulikuwa na Fred na Senior Dave peke yake na Tycoon ndio walikuwa wanafuatilia hii case ya Anita kupotea, kukidnapiwa. So the same way I said that I don't want to go to back, I don't want to go back to past. Venye Anita alikuwa anasema pale DCI sio Fred, sio DCI. Maybe alikuwa anasema tu out of hunger, alikasirika. Lakini hayo yote iliisha. We need not to focus for in terms of suppressing Fred. We need to focus on that. We need to focus on that. We need to focus on that. Wakati Dave alifaint, DCI Fred alitake over and he was the person who was driving the car. Aliendesha hiyo gari hadi wakafika OC. Dave amekuwa admitted, bibi yake pia amekuwa admitted. So hayo ndio nikifikiria, nikiangalia, naona kama hii mambo ya kucontributia Fred inachelewa. We need, I think senior. Nilikwambia ukigopa hapo studio yako, enda nyumbani pale kuwa live, tutoe pesa na kila mtu aseme pesa ametuma. Sitaki tu pere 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 pere, hakuna pesa mtatuma. Ukituma pesa, share M-Pesa message kwa YouTube tuone. Mimi pia nita share. Ukituma pesa, share M-Pesa message kwa comment. Saa hii tuko serious. We're not here to joke. Fred deserve a car, a new brand new car. Sio tafadhali hiyo. Hiyo ni lazima. Hiyo sio tafadhali. Hiyo ni lazima. Dave nani? Fred ameng'ang'ana sana kufuatilia hizo macases hadi akamaliza. Na kuna case amefanya akafail. Zote amepitia na amepata na amepita na ameng'ang'ana akamaliza. So why can't we surprise him? Why can't Senior Dave organize for us to surprise this guy? Mimi naomba tu hivyo. Otherwise wale wanasema sijui yo Senior Dave ndiye amesaidia Wambo, sio Dave. Nataka kukuambia, narudia. Huyu ambao kwani wewe ndio ulitafuta huyu ambao ukileta hapa online tukamjua.
Unajua mimi nasemango kweli, ndio maana naona watu wananiona wanaona ubifu na mimi wataki kusubscribe YouTube channel yangu. Mimi nasemango kweli na truth will remain reality. So usikasirike juu nimesema kweli, sasa unakasirika utaki unisubscribia. Wale wana roho nzuri they will just continue subscribing, hakuna shida. Otherwise, let's meet to the next episode. Subscribe.